Jamaa, haya jamaa, Waswahili wanakuambia kwamba ukiona moshi basi tambua moto unafuka. Tukiachana na zile hekaheka za leo watu kuitwa polisi, tuliona Dulla Makabila ameitwa polisi, Masha Love pamoja na Juma Lokole waliitwa polisi pale kwenye kituo cha Oysterbay. Sasa tukiachana na hizo mbinge za mchana zikiendelea kupitia ukurasa wake wa Instagram, El Bugatti au unaweza kumuita Baba Zaylissa kwa hivi sasa ameweza kutupostia picha kupitia ukurasa wake wa Instagram akitujuza kwamba jamani, lile ambalo lilikuwa nikilizungumza tayari limeweza kuwadia. Manara alisema kwamba anatarajia kufunga ndoa ya siri, ndoa ambayo baadhi ya watu hawatafahamu. Sasa kama unavyoona hizo ni video ambazo zinaonesha nyumbani kwa kina Zai palipokuwa pametaradadi, shamla shamla zilikuwa ni nyingi, lakini ilikuwa ni harusi ambayo ni asiri kidogo ya watu fulani tu kadhaa ambao Manara ameweza kualika. Hii Manara ameifanya kama ile ya Rushaina kidogo. Rushaina naye pia ilikuwa ni ndoa ya siri, tuliona tu kwenye mitandao na vitu kama hizo. Sasa Zaylissa naye pia amepigwa ndoa bwana. Na hii ni moja ya picha ambayo Manara ameipost kwenye ukurasa wake wa Instagram, pamoja na Zaylissa naye ameipost hii picha kupitia ukurasa wake wa Instagram. Manara aliposti picha na kuandika alhamdulillah, alafu akaweka vimoji vya kushukuru na akasema sasa ni rasmi tutambulike Mr and Mrs Haji Manara. Akaweka emoji ya msikiti pamoja na emoji ya kopa kwamba tayari yeye na Zaylissa sasa ni mke na mume rasmi. Waja wanakuambia mambo ni mazito, mji ni wa moto kwelikweli. Manara ameamua kuwafunga baadhi ya watu midomo waliokuwa wakizungumza vitu vingi sana kuhusiana kati yake yeye pamoja na Zaylissa. Wapo wale ambao walikuwa wanasema kwamba anazini na nini na nini, mtoto wa Kiislamu ameenda Maka, inakuwaje anatembea na binti ambaye hajafunga naye ndoa? Sasa Manara anasema hivi sasa yeye na Zaylissa ni Mr and Mrs Haji Manara. Kwa hiyo ukikutana na Zaylissa hivi sasa usimuite tena mchumba, muite mke wa Haji Manara. Na ukikutana na Haji Manara usimuite mchumba wa Zaylissa, mwambie kwamba ni mume wa Zaylissa. Sasa niliona baadhi ya watu walipita na kutoa komenti zao baada ya Haji kututhibitishia tayari amevuta jiko na jiko ameliweka ndani kihalali kabisa. Wa kwanza alikuwa anaitwa Nikiredio, alisema buga, akaweka vimoji vya ndege. Huyu anaitwa Dida Shaibu, mtangazaji wa Wasafi, alisema hongera kaka, hongera sana, Mungu adumishe ndoa yenu. Lamata alipita na kusema hongereni sana. Don Fumbwe naye alisema hongera El Bugatti. Faiza Ali alisema mashallah. Likado Momo Mali Mzingizi alisema hongera kaka. Miriam naye pia alipita na kusema hongereni. Fahyvanny pia alipita na kuweka vimoji vya kucheka. Sasa sielewi Fahyvanny amecheka kitu gani. Alafu akasema akitoka Zai anafata nani jamani? Alafu akaweka vimoji vya kunyosha mikono juu, yani anasema kwamba akitoka Zai nani anafata kwenye swala la ndoa. Sasa hizo ni baadhi tu ya comments ambazo watu waliweza kutoa comments zao kutokana na kile ambacho Haji Sunday Manara aliweza kukiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza every day every time kila itwayo leo kupitia BONA, una comment gani kati ya hili ambalo linaendelea hivi sasa? Bwana Haji Manara ametuziba midomo, ametufunga, tunaweza kusema kwamba ametufunga kauli. Comment yako ni ipi? Weka comment yako hapo kwenye uwanja wa comment, lakini usisahau kusubscribe na kufollow kupitia page zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. I'm got the name on the MRC, ni Vida Mswahili, ukiniita Mswazi inakuwa VZ day.